E bwana, mambo ni vipi? Mambo ni aje? Na wakati mwingine tena ambao tunakuwa tunasogezeana vitu ambavyo vimechukua nafasi kubwa sana, na leo bwana tuna issue moja ambayo inawahusu hawa macelebrity wawili ambao of course si wengine bali ni Diamond Platnumz na Zuchu, moja kati ya case study kubwa sana kila siku kutokana na mambo ambayo wameweza kuyafanya katika industry ya music, lakini pia na lifestyle yao kiujumla kila siku. So big issue bwana, tunakumbuka kwamba niliweza kuwaletea habari hapa takriban zimeweza kupita kama siku 5 hivi, ambapo Zuchu aliweza kuweka wazi ya kwamba ameweza kuachana na Diamond Platnumz na wameweza kugombana na hahitaji tena kuweza kurudiana naye, na of course aliweza kuandika ujumbe ambao ni mkubwa sana, ambao of course naweza kusomea tena kwa lengo la kuweza kukumbushana kwamba ni nini ambacho aliweza kukiandika Zuchu hapo way back kuhusiana na mahusiano yake kati ya yeye na Diamond Platnumz. So jambo ambalo limekuja kutokea limeweza kuwa surprise watu wengi sana na kuweza kuacha mdomo wazi. So siku ambayo aliweza kuiandika ujumbe huu bwana, aliweza kuandika ujumbe wa namna hii kwamba hello my good people, after 3 years of dating me and Nasib, we have positively decided to call it quit. It was a mutual decision for both parties. We do have an upcoming project, so don't be surprised when it is released. Wishing Simba the absolute best, asking my good people for your endless positive support as my main focus now is healing and my career. You are sincerely Zuchu. Akaweka na emoji fulani ya kopa, ambayo hii ni ujumbe ambao of course umeweza kupita kama wiki moja hivi fulani hapa. So at the end of the day bwana, kumbuka kwamba Zuchu ilikuwa happy birthday yake ilikuwa ni tarehe 22 ya mwezi huu wa 11, na of course hakuonekana kuna mtu yote ambaye aliweza kumsupport, haswa wale ambao kwa kwenye gang yake, either kwa kuweza kumuishi na vitu kama hivyo, na watu wengi wakawa na maswali mengi kwa kuweza kusema kweli, basi familia kiujumla imeweza kumtenga Zuchu kwa namna moja nyingine, kwa kuweza kuona kama vile kwa sababu ameachana Diamond Platnumz, sio wapenzi tena, kwa hiyo ni mtu ambaye hawako naye karibu kwa ule undugu na vitu kama hivyo. Lakini imekuja kuwa jambo la tofauti kwa sababu siku jana tarehe 23, of course usiku wa jana ulikuwa ni usiku wa tofauti ambako Zuchu akaamua aweze kusherehekea birthday yake party hiyo, ambapo of course Diamond Platnumz alikuwepo pale, lakini pia alikuwepo Juma Jux, lakini pia alikuwepo Baba Levo, alikuwepo na macelebrity wengine tofauti tofauti, DJ Vaseline ambaye of course ni DJ wa Diamond Platnumz, wakawa na have fun na Zuchu naye alikuwepo pale, na Zuchu akaweza kuweka wazi kwamba bwana anampenda sana Diamond Platnumz na of course hawajaachana, yani wameweza kurudiana kwa kishindo kutokana na vibe ambayo ilikuwepo pale, kama ambavyo unaweza kuona kwenye baadhi ya hizo shot za picha mbalimbali ambazo nimeweza kukuwekea hapo. So hiyo inadhihirisha kwamba kuna namna huenda ile ilikuwa imetengenezwa kama kiki fulani hivi, ili ngoma ambayo Zuchu alikuwa anataka kuiachia ambayo imeitwa Nimekuchoka iweze kwenda mjini, lakini of course mapokezi yake sio makubwa kivile kama ambavyo hii kiki iliweza kutengenezwa, lakini tumekuja kuona Antena video ambayo ameweza kuiachia imekuwa ni moja kati la movie ambalo ni likubwa sana sana na imefanya vizuri sana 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 mpaka hivi sasa, na tunaona maajabu yake ambavyo imekuwa kutokana na ubunifu mkubwa ambao ameweza kuweka, na of course ngoma imezidi kwenda viral na kufika katika level ambazo ni za hali ya juu sana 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 kwa kiasi kikubwa sana. So imekuwa ni moja kati ya issue kubwa sana mpaka hivi sasa na kuwa ni gumzo kwa asilimia kubwa sana, na kila mmoja bwana ameweza kubaki mdomo wazi kwa asilimia kubwa, kwa sababu wengi hawakutarajia au kutegemea kwamba wanaweza kukutana na kitu kama hichi kutokana na ujumbe mzito ambao Zuchu aliweza ku notice out kwamba ameweza kuachana na Diamond Platnumz, lakini at the end of the day tumekuja kukutana naye bwana tena wakiwa wako pamoja, lakini pia na vibe ambayo wako nayo basi inaonyesha dhahiri shahiri kwamba ni vibe ya hali ya juu sana. So hichi kimeweza kuwafanya pia haters kuweza kubaki midomo wazi kwa asilimia kubwa sana. Vivyo hivyo tunaweza tukakumbuka kwamba hata Baba Levo aliweza kuweka wazi kwamba hawajaweza kuachana kati ya Diamond Platnumz na Zuchu, ni kama vile alipeana break fulani hivi tu kwa hizi siku ngapi na vitu kama hivyo, kwa sababu hawa ni watu ambao wanapendana sana sana na za ndani wamekuwa wakifanya mambo mengi sana ambayo of course yanadhihirisha kwamba hawa watu wako katika uhusiano wa kila siku. So in case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usisahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu New Trending, kwa sababu New Trending for better info.